Hivyo tulipeleka ombi hili kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais aliridhia. Tunajenga maabara kubwa tatu nchini Tanzania. Tunajenga katika mkoa wa Geita, mkoa wa kimadini wa Geita na mkoa wa kimadini wa Chunya, na pale Dodoma inajengwa maabara kubwa na ya kisasa ambayo tunaamini itakuwa ni kati ya maabara bora kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na tutakuwa tayari pia kutoa huduma mpaka nje ya mipaka ya Tanzania kwa aina ya maabara ambayo tunaijenga pale. Lengo kubwa, Mheshimiwa Rais amedhamiria kuona kwamba sekta hii sasa haikui kwa maneno tu, inakuwa kivitendo, na mojawapo ni kuiboresha taasisi hii muhimu ambayo ndio moyo wa sekta ya madini kwa maana ya utafiti. Hivyo leo niko hapa mkoani Geita nikishuhudia kazi ambayo inaendelea ya ujenzi wa maabara katika mkoa wa Geita ambao utawasaidia sana wachimbaji wetu, wadau wa sekta ya madini kupata huduma kwa ukaribu.
Kwa hiyo wananchi wetu sasa hawatakuwa na kisingizio cha kutokuwa na hoja na haja kutokufanya utafiti. Kwa hiyo watakuwa wanafanya utafiti, wanaleta sampuli hapa, wanapata majibu, wanarudi tena kwenye site. Na nimefarijika sana kuona kwamba senta hii ya GST itakuwa vile vile na kituo cha kuongeza maximization ya uchenjuaji, kwa sababu na lenyewe ni moja ya eneo ambalo mtu anakuwa na mawe ambayo yana dhahabu, hajui atumie mfumo gani kupata dhahabu nyingi zaidi katika mawe ambayo ameyazalisha katika eneo hilo.
Mradi huu wa ujenzi wa ofisi na maabara ya GST katika eneo hili la Kanyala hapa mkoani Geita unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 500. Gharama hizi ni VAT inclusive, yani pamoja na ongezeko la thamani, yani VAT. Tunataraji mradi huu kuukamilisha ndani ya siku 390 kwa mujibu wa mkataba tulionao kati yetu sisi GST na mkandarasi ambaye ni Brightwave. Kwa hiyo ni siku 390. Matarajio yetu mwishoni mwa mwezi wa 8 mwakani eneo hili na jengo linaloonekana kwenye picha litakuwa limekamilika.
Amezungumzia ishu ya maabara tu, lakini taarifa zote za kijiolojia kwenye kanda hii zitakuwa zinapatikana hapa. Kwa hiyo hakutokuwa na sababu ya wananchi kusafiri kwenda Dodoma. Kama kukitokea wanahitaji ushauri, wanahitaji mafunzo, hii ofisi itatoa services zote hizo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.